Hai, mambo. Najua wengi tayari mmeshapata update kwamba wale waliokuwa wamepotea kwenye submarine ambayo ilikuwa inaenda kuangalia mabaki ya Titanic wameshafariki. Lakini ningependa kuwaelezea kitu gani ambacho kimetokea kabisa kule chini. Ilikuwaje? Watu wengi tulikuwa tunafikiria kwamba oxygen ambayo inawezekana kwamba walikuwa bado wamesurvive kwa sababu kwa kuna oxygen na itakuwa tulipotea na inaweza ikapatikana, lakini hicho sio ambacho kilikuwa kimetokea. Baada ya ile submarine kuanza safari yake kwenda kwenye mabaki ya Titanic kwenye bahari ya Atlantic, kaskazini mwa bahari ya Atlantic, kule chini kwenye maji huwa kuna pressure. According to wataalamu wanasema kule chini kwenye maji huwa kuna pressure kubwa sana, na kama kifaa hakija kitengenezwa kwenye standard ambazo zinatakiwa, lolote linaweza kutokea. Hivyo basi lisali moja baada ya ile submarine kwenda chini, tunasema ilifanya implosion. Explosion ni kulipuka. Hii implosion ni kama inajisinyaa kwenda ndani. Kwa hiyo wale watu walifariki pale pale ule ule muda baada ya kile kitendo kutokea, kwa sababu wanasema kwenye ile submarine inaonekana kuwa kuna tatizo ambayo iliruhusu ile pressure ya baharini ikaifanya hiyo implosion, ikafanya ile submarine ikasinyaa. Naombeni muingie Google na muende kusoma kuhusu hii taarifa. Na jinsi walivyofahamu hii ni kwamba walikuta mabaki ya ile submarine ambayo wanaita debris kwenye mabaki ya pamoja ya Titanic. Hapo ndo walipogundua kwamba hii haijapotea, hii imefanya implosion, imekumbana na pressure ya chini ya bahari ikaharibika. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo walifariki. Wakati hii kesi inaendelea, watu walikuwa wanajiuliza sana, hawa watu hawa OceanGate hawawezi kufunguliwa kesi kwa sababu wameruhusu kitu kama hicho kuwatokea hawa watu. Na pia walikuwa wanaonyesha kwamba ile submarine ilikuwa imetengenezwa na vifaa ambavyo ni vya kizamani na ilikuwa haina standard ya kwenda kupeleka watu kule chini, kwa sababu hata kucontrol ile submarine ulikuwa una control na game controller. Lakini according to TMZ ambayo ni news outlet kubwa sana nchini Marekani, leo wametoa taarifa kwamba OceanGate waliwataarifu wa tourist kwamba kuna riski kubwa sana ya kwenda kule chini. To the point ambao waliwasainisha mkataba kwamba in case kikitokea kitu chochote kama ni death au wakaumia wakapata tatizo lolote, OceanGate wao hawatashtakiwa kwa aina yoyote. Na wale watu walikubali na wakasaini. Lakini kilichoniumiza zaidi mimi personally ni yule mtoto ambaye alikuwa ameenda na baba yake kwenda kuangalia mabaki ya Titanic. According to auntie yake anasema kwamba yule mtoto alikuwa hataki kwenda, lakini baba yake akawa amemuomba kwa sababu ni Father's Day inakaribia na nini, kwa yule mtoto akawa ameamua kwenda na baba yake kumfurahisha baba yake. Lakini licha ya hivyo, director ambaye alidirect Titanic alitoa neno na akasema kwamba haelewi kwa nini waliendelea na hiyo expedition kwa sababu walishapewa onyo mara kwa mara kwamba this is dangerous, msifanye hiki kitu. Na basi yule director wa Titanic akawa anasema kwamba walishapewa onyo mara kibao, ni kama vile walivyopewa onyo Titanic wakati wanakaribia kwenye ile iceberg, kwenye ile barafu mpaka wakaligonga na ndo ikawa chanzo cha Titanic kuzama. Na wao pia wa Titanic walipewa onyo karibia mara tano kwamba kuna iceberg mbeleni, inawezekana ikaja ikasababisha ajali, lakini hawakusikia na walikuwa busy wakifanya mambo mengine. Kwa hiyo wakawa ana relate na hii issue ya Titan submersible ambayo ilienda chini kuangalia Titanic wreck. Na wao pia walipewa onyo, waliambiwa mara nyingi, wakaambiwa kwamba according to climate change sasa hivi huko baharini kwenda chini hamtoweza, japokuwa kuna watu ambao tayari walishawahi kwenda before na kuna wengine walishawahi kukwama huko chini na alhamdulillah wakatoka, lakini wakaambiwa kwa sasa hivi ni dangerous sana. Wakiangalia na teknolojia ambayo ameitumia alotengeneza hiyo submarine, wanaona kabisa ni teknolojia sio nzuri. Kwanza ametumia vifaa vya kizamani, alafu unaenda chini na unajua kabisa chini kule kuna pressure. How do you do that? Lakini licha ya hivyo, hii experiment ambayo ilikuwa inafanywa na OceanGate na hii submarine hii haikuwa approved, haikukubaliwa na authorities na mamlaka ambayo inahusika na hayo mambo, haikukubaliwa kabisa, lakini wao wakaamua kuendelea. Lakini taarifa nyingine ambayo ilinishangaza zaidi na ikaniacha mdomo wazi ni kwamba yule alikuwa mule ndani kwenye submarine mmoja wapo ambaye alikuwa ni pilot, alikuwa anaiongoza ile submarine, mke wake na yule pilot sasa, mama yake, bibi yake, mzaa bibi yake, mzaa mama yake alikuwa among the people ambao na wao walizama na ile Titanic. Hiki ni kitu ambacho kimeniacha mdomo wazi kwamba mbona kama historia imejirudia tena kwa familia yake huyu mama, kwamba mume wake amefariki kwenye hiyo submarine. Na pia imenishangaza sana kwamba wazungu huwa wana curiosity kiasi kwamba yani wanaweza kufanya vitu ni dangerous na wanaona kabisa risk ni zile pale kwamba ninaweza nikaenda nikapata risk hii, lakini bado akaenda. Kwa Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea kwenye Titan Submersible, ambaye submarine ilikuwa imeenda kuangalia chini, ilipeleka tourist chini kwenda kuangalia Titanic. Kwa information ambayo unahisi kwamba information niliyoitoa ni ya ukweli au ni ya uongo, please naomba uende ukatafute trusted source ujiridhishe na hii information. Mimi natoa information according to the information that I got. Thank you so much and have a very nice evening.